Yo, mambo vipi mtazamaji wa Bonta Media? Mimi naitwa Prince De Maarifa, leo tuko pande fulani ambapo tunapiga mastori kaza wa kaza. So leo nitakusanulia story ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. E bwana, leo mambo yamekuwa ni mazito sana baada ya Kajala na Harmonize kurudiana. So mambo yamekuwa ni mengi sana huku Paula akiwa anapinga marejeo hayo ya mamake kwa Harmonize ama Tembo. So wambea wanasema Paula amegoma kabisa, yani hataki hata kusikia huyo Harmonize. Paula anadai mama yake asirudiane na Harmonize kwa sababu yule baba alikuwa anamtaka Paula itaka leni, yani alikuwa anataka ale kuku na mayai yake. So Paula bado anaendelea kusisitiza msisitizo wake, ambako kipindi hichi yuko likizo jijini Dar es Salaam, anaendelea kusema huku bado mimi siwezi kurudi kwa yule baba tena. Kama mama unaweza kwenda, nenda tu wewe mwenyewe, lakini mimi siko tayari kwenda tena kwa yule baba, kwa sababu yule baba sio mtu mzuri tena, hatutakii mema katika maisha yetu. So kwa ni mengi nawaambia, mzidi kusanua kazi, wakisanua hiyo story kama ni kweli Kajala amerudiana Harmonize. Mwijaku chao wa Harmonize amethibitisha hizo habari kuwa ni za kweli. Mama huyu amerudi kwa Harmonize Mbezi Beach, upepo unakovuma. So pia hata chao wa WCB ambaye ni Baba Levo pia naye amethibitisha hilo swala kwamba amerudiana na Harmonize, huku Baba Levo akidai kuwa ni ugumu wa maisha, pia madeni, vikoba ndivyo vinavyosababisha arudi kwa Harmonize ili apate visenti kidogo aweze kusolve maisha. So unajua maisha ni magumu sana jijini Dar es Salaam Tanzania kweli. So inawezekana ikawa kweli ukata wa maisha unamsababisha bibi mama huyo aweze kurudi kwa Harmonize. So kama bado hujasubscribe, tunaomba subscribe ndani ya channel yako ya Bonta Media ili uendelee kupata update mbalimbali kutoka hapa hapa mjengoni kwako. So see you next time, endelea kuenjoy ndani ya Bonta Media.